Miss Lake Zone 2024, Miss Kanda ya Ziwa kwa mwaka 2024. Mabibi na mabwana, ni mshiriki mwenye namba, ni contestant number Miss Lake Zone 2024, contestant number 5, Agnes Simpanga.
Pigie makofi mengi tafadhali. Pigie makofi mengi, pigie makofi mengi.
Nafurahi sana, namshukuru Mungu, nawashukuru wana Mwanza kwa kunisupport, nawashukuru wana kanda ya Ziwa pia kwa kunisupport. Nimefurahi sana sana, siwezi kueleza.
Sawa. Katika hatua nyingine, baada ya kuwa mshindi wa Miss Mwanza, sasa hivi ni mshindi wa Miss Lake Zone. Una nini cha kuambia wana Mwanza wa Tanzania tunaelekea kwenye Miss Tanzania?
Kwanza kabisa ni kuahidi kwamba tunaenda kufanya mabadiliko kwa ajili ya sio kwa ajili ya Mwanza tu, kwa ajili ya kanda ya Ziwa. Niko tayari kuweza kuwakilisha vema katika level ya nchi yetu, level ya Tanzania. Kanda ya Ziwa ni kanda kubwa sana, ina mikoa mingi mikubwa. Kwa hiyo ni muda sasa wa kurudisha heshima yake kwa kurudisha katika ramani katika mashindano ya Miss Tanzania.
Sawa. Moment gani ambayo hutokuja kuisahau katika siku ya leo ya fainali ya Miss Lake Zone?
Ni moment ambayo niliulizwa swali la top 5.
Ehe.
Niliulizwa swali kuhusu nitafanya nini nikishinda kwa ajili ya kupigania matatizo ya unyanyasaji wa kijinsia. Lile swali limenigusa sana kwa sababu ni kitu ambacho kinaendelea sasa hivi na ni kitu ambacho kinaniumiza sana. Kwa hiyo nilipolijibu, yani niliona kwamba wanatoa dukuduku ambalo liko ndani ya moyo wangu. Kwa hiyo muda wa kujibu swali ni muda ambao sitakuja kusahau kabisa.
Sawa. Tunaelekea sasa kwenye taji lenyewe la Miss Tanzania. Umekuwa ni nambari ya ushindi. Una nini cha kuambia Watanzania na wana Mwanza? Taji linakuja nyumbani?
Niwaahidi kwamba taji litakuja nyumbani kwa mapenzi ya Mungu. Nipo tayari kupambana, kuendelea kujifunza, kuboresha ili tuweze kurudisha taji nyumbani. Kwa hiyo wana kanda ya Ziwa, tukae mkao wa kula.
Sawa.
Ndio.
Miss Mwanza ikiandaliwa na waandaaji Matana Collection na Auto Garage.
Ndio.
Sasa hivi tuko kwenye Miss Lake Zone, waandaaji ambao wote wameanza kuanzia kwenye ngazi ya mkoa mpaka hapa.
Ndio.
Kuna nini cha kuzungumza?
Kwanza kabisa naomba watambue kwamba Miss Lake Zone na Miss Mwanza waandaaji wote ni wanawake. Mnaweza mkaona nguvu ya wanawake. Kanda ya Lake Zone na mkoa wa Mwanza, mkoa wa Mwanza ni mkoa mkubwa, moja kati ya mkoa wa pili kwa ukubwa, na kanda yetu pia ni kanda kubwa sana. Kwa hiyo kuandaa mashindano sio kazi rahisi, hususan kwa mtoto wa kike. Kwa hiyo unaona ni mabinti ambao wamepambana kuweza kutusaidia sisi kuonyesha vipaji vyetu. Kwa hiyo napenda kuwapongeza sana, kuwashukuru sana kuanzia mwandaaji wa Miss Mwanza Madam Mema Matana, kwa sababu yeye ndo tumetoka naye kuanzia level ya mkoa, na pia Madam Rose Range pia napenda kumshukuru, ametupokea vizuri kwenye ngazi ya zone tulipofika na tumeweza kukamilisha shughuli yetu. Kwa hiyo ni wanawake wa kuigwa, ni wanawake wa mfano katika kanda yetu ya Ziwa.
Wakati umeshikana mkono pale na First Runner, ulikuwa katika hisia gani? Jambo gani ambalo umezungumza naye walau?
Nilikuwa na furaha, lakini pia nilimpongeza. Nakumbuka nilimwambia I'm proud of you kwa sababu she was truly amazing, na yeye ni kama mimi tu. Hii ni mara yetu ya kwanza tunashiriki na ni mara yetu ya kwanza tunafanya vizuri. Kwa hiyo niliona kwamba okay, inawezekana tukiamua kufanya.
Right? Sisi tunakushukuru sana, hongera sana. Neno la kumalizia tu la shukrani.
Mimi nashukuru sana. Nipende tena kutoa shukrani zangu kwa Mungu, kwa marafiki zangu waliokuwa wananisupport, wanafunzi wenzangu wa Bugando, wana Mwanza na wana kanda ya Ziwa, na niwaahidi kwamba sitowaangusha, tukae mkao wa kula.